Ni Chifu Hangaya, wengi humuita hivyo baada ya azimio la machifu wa makabila yote nchini kuguswa na utendaji wake wa kazi pamoja na kudumisha mila na desturi ya Tanzania na tamaduni kwa ujumla. Huyu ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hapa namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan. Utakubaliana nami kuwa mataifa mengi yalikumbwa na athari kufuatia janga la Uviko 19 ulimwenguni, Tanzania ikiwemo. Kufuatia hali hiyo, wadau wa maendeleo wanaguswa na namna Tanzania inavyochukua hatua katika maendeleo na hasa tahadhari juu ya udhibiti wa maambukizi ya Uviko 19 kwa wananchi.
Serikali inaendelea kumtaka kila mwananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, kwa kuwa kinga ni bora.
Zaidi ya shilingi bilioni 139.4 zimekuwa chachu ya maendeleo kwa serikali ya Tanzania, ikiwa ni fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Katika sekta ya rasilimali maji mambo yakoje?
Sisi tunashukuru sana serikali ya Mama Samia imetupatia fedha kupitia huu mpango wa utekelezaji wa miradi ya maji kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya COVID 10 uviko 19. Tumepata milioni 541. Kwa hiyo tunaamini sasa utekelezaji umeanza, kwa hiyo maeneo yote yatapata maji. Kwa hiyo ninaamini eneo la mji wote linaweza ikawa na upatikanaji wa maji zaidi ya asilimia 98, sio muda mrefu. Lakini vile vile serikali ya Mama Samia imeipatia fedha mji huu wa mji wa Nzega ku mradi wa uondoaji wa maji taka kiasi cha bilioni 1, bilioni 1.5.
Maji safi na salama kwa gharama nafuu.
Tuko tunatekeleza miradi ya uboreshaji wa huduma za maji katika kata ya Kimochi na kata ya Mabogini. Tulipokea fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 shilingi bilioni 1 ili kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanapata huduma vizuri, na kazi hii kwa sasa inaendelea vizuri. Tayari tumeshalaza zaidi ya kilomita 5 na Mabogini kuna kilomita 34 ambapo watanufaika wananchi zaidi ya 28,000. Lakini pia Kimochi tuna kilomita 24 na tayari tumeshapokea bomba kwa ajili ya ulazaji wa uboreshaji wa miundombinu na wananchi watakaonufaika katika eneo hilo ni 13,000. Kwa hiyo kazi zote zinaendelea vizuri, ni kazi ambazo ni uboreshaji wa miundombinu.
Wananchi nao wanasemaje juu ya maboresho haya?
Wazazi wetu pamoja na sisi tumekuta shida ya maji kijiji cha Mtakuja. Maji hakuna kabisa. Walikuwa kwa historia walikuwa wanachota maji kwenye bwawa pale ya kuoga, ya kunywa, ya kupikia kwenye bwawa, mpaka kulishia ng'ombe kwenye bwawa. Lakini tulipoona mradi umefika maeneo haya sasa, tukashukuru. Tumeona tu mitaro lakini tukashukuru, tukasema Mungu, tunakushukuru kutupatia maji kwa sababu tutasaidia mahitaji ya nyumbani kwetu. Tulikuwa tuna kilio kubwa sana cha maji. Mahali pengine tumeshaambiwa kwamba kijiji chetu kimelaaniwa. Kijiji cha laana ichota maji ya kina.
Sina budi kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye aliweza kutupatia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anawaona hata wale wa chini. Ndio maana hata umradi akatuletea sisi ambao ni wa vijijini.
Kwa mradi huu uliokuja, kwa kweli tumeona ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wetu. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Upareni. Sawa. Kwa hiyo maji yalivyofika, kwa kweli wananchi wangu wanasema kweli sasa tumeokoka. Kwa sababu watu walikuwa wanachota maji kwenye mifereji ya kampuni na visima ambayo si maji salama.
Hayo ni Moshi mkoani Kilimanjaro. Mkoani Mwanza napo mambo ni mazuri.
Sisi tumepata mradi mkubwa wa maji katika mlima huu wa Ihila B ambao utahudumia wananchi 5,040 ambao walikuwa na shida ya maji, walikuwa wanafata maji kilomita kutoka hapa kwenye mtaa wangu, ina maana mpaka kwenye kata nyingine ya Mkolani kwa kichwa. Kwa hiyo hao wananchi wa mama wengi ndoa zao zimevunjika kwa ajili ya maana wazee walikuwa wanauliza ulikuwa bado tu kwenye maji.
Napenda kumshukuru Mama Samia Kwa mradi huu ambao ameweza kutufikishia huku Ihila B Mlimani, jiji la Mwanza, maana tulikuwa tunateseka sana na maji. Tunamshukuru mama kwa kuweza kututua ndoo kichwani, maana tulikuwa tunateseka mno.
Kwa kuzingatia huduma kwa wananchi, serikali kupitia Wizara ya Maji inaendelea na utekelezaji wa jumla ya miradi 218 nchi nzima, shabaha kuu ikiwa ni kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wake.
Kiwango cha upatikanaji wa
Hii ni kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Jumla ya miradi 218 inatekelezwa nchi nzima kwa thamani ya shilingi bilioni 139.4.
Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la mradi huu wa maji safi Mgango Kiabakari Butiama.
Ama kwa hakika kazi iendelee.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.